Basi kampuni ya New Best Line linalofanya safari zake kutoka Tarime mkoani Mara kuelekea mkoani Dar es Salaam lenye namba ya usajili T 882 EBS limekamatwa katika stendi ya mabasi jijini Dodoma likiwa limebeba magunia 15 ya dawa za kulevya aina ya bangi. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi, ambapo amesema watuhumiwa watano wamekamatwa wakiwemo madereva wawili wa basi hilo kwa ajili ya hatua za kisheria.
Mnakumbuka nilitoa onyo kwa wananchi kutojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, aina yote ya dawa za kulevya ikiwemo usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu mwingine. Nilitoa onyo kali, lakini inaonekana baadhi ya wananchi wakawa wanajua sasa huu ni mzaa. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tulikuwa tunamaanisha tunalotamka hilo onyo kwamba tutafanya utekelezaji, kwamba msako ni endelevu wa kupambana na uhalifu wa aina yoyote ikiwemo dawa za kulevya. Sasa katika msako huu leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 4 askari polisi wakiwa kwenye doria maeneo ya stendi kuu ya mabasi katika jiji la Dodoma walitilia mashaka basi namba lenye usajili namba T 882 EBS aina ya Haya. Basi hilo lilikuwa kitokea Tarime, yani mkoa wa Mara, kuelekea Dar es Salaam.